La leo tukiangalia katika kile kitabu cha Zaburi 9 fungu la kwanza, anasema nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Sijui kama tunamshukuru Bwana. Mungu anatutendea mambo mengi makubwa, anatusaidia kutatua mambo mengi magumu. Tunakuwa na wagonjwa nyumbani mahututi, lakini Mungu anatusaidia. Na kama anatusaidia, je, hatuoni tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu? Jana tu watu mioyo imeanza kutakata kwa mvua ya jana tu. Yaani ni simu dunia nzima, simu, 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 huko vipi, huko vipi, huko vipi? Lakini kabla ya hapo ilikuwa ni huzuni na kilio. Sasa kama Mungu ametupata mvua ya jana tu tukaanza kupiga simu na kuuliza kwa nini tusishukuru? Tuna kila sababu ya kushukuru Mungu. Safari ya wiki mbili kwa ajili ya maandalizi ya huduma ya meza ya Bwana umefika leo, kwa nini usimshukuru Mungu? Mungu amekupa uhai, amekupa pumzi, watoto wako salama, hakuna mgonjwa, unakula, unalala bila kuugua. Kwa nini usimshukuru Mungu? Hata wale walio na wagonjwa mahospitalini, mgonjwa ametibiwa amepona, kwa nini usimshukuru Mungu? Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Mungu wetu ndiye Mungu mwenye upendo, Mungu wetu ndiye Mungu mkuu, Mungu ambaye tunapaswa kumtukuza na kumpa sifa zote na si vinginevyo. Kwa hiyo katika maisha yako jifunze kuwa mtu wa kushukuru. Usiwe mtu wa kulaani, mtu wa kulalamika. Mungu sasa mbona umeniacha? Mungu halalamikiwi. Mungu anaombwa, Mungu anashukuriwa. Hapo ndipo ambapo tunafanya kazi ambayo Mungu anataka. Lakini sasa Mungu mbona umeniacha, huyu amekwenda hivi amefanya. Hiyo sio kazi yako. Wewe kazi yako na mimi ni kumshukuru Mungu, ni kumwomba Mungu aweze kutusaidia, aweze kuturehemu. Mengine yote yako juu ya uwezo wake. Sisi hatuna huo uwezo, ni yeye peke yake. Kwa hiyo tujifunze kuwa watu wa kumshukuru Mungu kwa yale yote ambayo anatutendea. Uwe unapitia changamoto nyingi, uwe una shida nyingi, lakini Mungu usiache kumshukuru. Mungu ndiye mwokozi wetu na ndiye mwombozi wetu. Kwa hiyo anajua kila kitu katika maisha yetu. Hata ukimlaani yeye anajua kila kitu katika maisha yetu. Tabu zetu na shida zetu yeye anazijua. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni kumkabidhi shida zetu na tabu zetu na kuendelea kumuomba na kumshukuru kwa yote yale anayotutendea. Tuangalie pia katika kitabu hicho cha Zaburi 9 fungu la 2, anasema kwa sababu nitafurahi na kushangilia wewe, nitaliimbia jina lako wewe uliye juu. Yote hapo ni kwa ajili ya kushukuru. Tunaposhangilia na kumuinua yeye aliye juu ni jambo jema sana ambalo tunapaswa kulifanya sisi kama wanadamu. Nitafurahi na kushangilia wewe. Lazima tufurahi, tusihuzunike kwa ajili ya Mungu, tufurahi kwa ajili ya matendo ya Mungu. Mungu ametenda mambo makubwa makuu sana katika maisha yetu. Kwa hiyo tunatakiwa tuendelee kushangilia na kufurahi na kumtukuza ili aweze kwenda pamoja na sisi katika maisha yetu. Kwa hiyo katika maisha yetu ya kila siku usisahau kumwacha Mungu. Mkumbuke Mungu katika maisha yako. Tunapolala, tuliona mchezo wa kuigiza hapa. Kuna familia zinaomba, familia zingine haziombi. Tumesikiliza taarifa za shule ya Sabato. Tumesikia wengine hata waombi wakati wa kula, wakati wa kulala, wakati wa kuamka, watu hawaombi. Ni jambo la aibu. Kama darasa zima unaweza kukuta walioomba asubuhi na jioni hakuna. Ina maana kwa kweli Mungu tumemsahau. Tumweke Mungu wa kwanza, tumweke Mungu mbele, maisha yetu yaweze kuwa mazuri na mema wakati tunajiandaa kupokelewa au kuingia katika ufalme wa mbingu anapokuja kwa mara ya pili. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini katika fungu la 7 Zaburi hiyo hiyo 7 mpaka 9 anasema bali Bwana atakaa milele, ameweka kiti chake tayari kwa hukumu. Ameweka kiti chake tayari kwa nini? Kwa hukumu.
Sasa hiyo hukumu tukicheza cheza na dhambi, je, hiyo hukumu itakuwaje? Tutakuwa kwenye upande wa kulia, upande wa kushoto? Hilo ni jukumu la mimi na wewe mwenyewe kujitafakari. Je, siku ya hukumu, hukumu yangu itakuwaje? Nitapelekwa magereza au nitakuwa huru? Bwana Magira anajua pale, yeye wakiwa pale imefikia sasa siku ya hukumu, hapo sasa moyo unakudunda. Maana hujui utakuwa huru, hujui hakimu anakupeleka gerezani. Lakini sasa sijui huwa ni hakimu au sheria ndio inakupeleka gerezani. Mimi naamini ni sheria ndio inakupeleka gerezani, sio hakimu. Hakimu anafuata zile taratibu ambazo zimeandaliwa. Sasa na sisi hakimu wetu yupo, vitabu vipo, taarifa zetu zinaandikwa. Je, siku ya hukumu utakuwa huru au utahukumiwa kwenda gerezani? Lakini tujiandae kwa kuepuka hatua au hukumu ambayo itatupeleka kwenye hukumu mbaya. Naamini wote tunatamani kuona siku ya hukumu ukiwa huru, kila mmoja anafurahi. Hamna anayefurahia hukumu kwenda gerezani. Anapokuwa huru siku hiyo, unakuta hata wale waliomsindikiza mahakamani wanacheka, wanafurahi na hata sherehe wanaweza kafanya. Lakini siku ukihukumiwa kwenda magereza au kunyongwa, kwa kweli hata familia zilizokuja zinalia. Kwa hiyo na sisi pia siku ya hukumu yetu huko juu, tusiwe watu wa kuuliliwa, tuwe watu wa kufurahi. Ni jambo jema kama tutakuwa tumekuwa watii na tukamfuata Mungu anavyosema. Lakini katika fungu la 9 au la 8 anasema, na yeye atawahukumu ulimwengu kwa haki, atawaamua watu kwa adili. Hataonea mtu Mungu. Sio mwanadamu mwenzetu useme hata hapa amenipendelea au amempendelea Magwai. Atahukumu kwa haki. Ulichokifanya utapata haki yako. Kama ulifanya vibaya utahukumiwa kwa ubaya, ulifanya vizuri utahukumiwa kwa uzuri. Kwa hiyo Mungu anahukumu kwa haki, hata hukumu kwa kuonelea au kwa kupendelea. Kwa hiyo tujiandae, tukawa tayari kwamba tunaye mtetezi wetu, lakini naye ndiye huyo huyo mhukumu wetu, lakini atatuokoa kwa njia ya halali au atatuamulia kwa njia ya halali, wala sio ya upendeleo. Lakini yote hayo ni kwa ajili ya utukufu wake. Na fungu la 9 katika sehemu hii anasema, Bwana atakuwa ngome kwake aliyeonewa, naam, ngome kwa nyakati za shida. Nyakati za shida tunaye ngome. Ngome yetu ni Mungu. Yeye ndiye mtetezi wetu. Yeye ndiye anayeweza kumaliza shida zetu zote. Yeye ndiye anayeweza kujua haja zetu. Kwa hiyo tukimtegemea yeye kama ngome yetu, basi hamna kinachoharibika. Kwa hiyo katika sabato ya leo ambayo ni ya sabato ya meza ya Bwana, naamini kwamba tutaendelea kumtii Mungu, tutaendelea kumfuata Mungu ili aweze kuendelea kuwa ngome yetu na mtetezi wetu katika maisha yetu ya shida na raha. Tunaye, tusimwache pembeni, tusicheze na dhambi, maisha yetu yaweze kwenda salama. Lakini kama tulivyosema pia leo tuna huduma ya meza ya Bwana ambayo tuliachiwa ni maagizo. Haya ni maagizo ambayo tunapaswa kuyafata ili kutii na kutimiza yale ambayo tulitakiwa kuyafanya au kama alivyofanya yeye mwenyewe wakati akiwa hapa duniani. Katika kile kitabu cha Luka 22 fungu la 9 anasema, wakamwambia, wataka tuandae wapi? Akawaambia, tazama, mtakapoingia mjini mtakutana na mwanamume akichukua mtungi wa maji, mfuateni mkaingie katika nyumba atakayoingia yeye. Na mtamwambia mwenye nyumba, mwalimu akwambia, ki wapi chumba cha wageni nipate kula Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu? Naye akaonyesha chumba kikubwa orofani, kimekwisha andikwa, andaeni humo. Wakaenda wakaona kama alivyowaambia, wakaiandaa Pasaka humo. Kwa hiyo na sisi katika safari ya juma nzima hili, Shemasi na timu yake wametuandalia huduma ya meza ya Bwana. Wanafunzi wake ndio sisi ambao tunaenda kutumia huduma hiyo muda si mfupi au muda si mrefu.
Tutaenda kwenye hiyo huduma. Kwa hiyo naamini Mungu ametuandaa katika huduma hiyo. Tunapojiandaa kwa ajili ya huduma hiyo, tumkaribishe Mungu awe katikati yetu, awe msimamizi wetu. Naamini mioyo yetu imeshajiandaa au imeandaliwa tayari kwa ajili ya huduma hiyo. Kwa hiyo tutakapokwenda kutawanyika na kurudi ndani kwa ajili ya huduma hiyo, tujikabidhi mikononi mwa Bwana. Na mwisho kabisa ni waombe, tunapotawanyika tusisahau kumshukuru Mungu. Ndilo jambo la msingi katika maisha yetu. Usiache kumshukuru Mungu kwa mema anayokutendea. Kwa kidogo anachokupa usisahau kumshukuru Mungu. Hata kwa watoto aliokupa ni mibaraka kwako, mshukuru Mungu. Na mengine mengi ambayo unapaswa kuyafanya kwa kumshukuru Mungu, fanya. Basi Mungu na atubariki kwa somo hilo fupi tunapomaliza na kujiandaa kwa ajili ya huduma ya meza ya Bwana. Mungu awabariki sana.